Nyakati wa Pili sura ya 15 na mstari wa kwanza mpaka wa pili pale, Biblia inasema kwamba mkinikataa ninyi nami nitawakataa ninyi. Bwana asema mkiwa pamoja nami, nami nitakuwa pamoja nanyi. Mkiwa pamoja nami, nami nitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo hatuhitaji Bwana awe pamoja nasi tu alafu sisi tukakaa mbali na Mungu, bali tunahitaji kwamba Mungu akiwa pamoja nasi na sisi tushikamane naye, kwa sababu yeye ndiye aliyesema kwamba mkiwa pamoja nanyi nami nitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo hatuzingatii kwamba lazima Mungu awe pamoja nasi alafu sisi tuko mbali. Tunaangalia Mungu awe pamoja nasi alafu nasi tuwe pamoja na Mungu. Ina maana maisha yetu yaendane na Mungu anavyotaka, njia zetu ziendane na Mungu anavyotaka, maneno yetu tuendane na Mungu anavyotaka, mawazo yetu yawe vile Mungu anavyotaka, kutazama kwetu kuwe vile Mungu anavyotaka, kuvaa kwetu kuwe vile Mungu anavyotaka, vinywa vyetu viwe Mungu anavyotaka. Kila kitu tunachokifanya tufanye sawa na Mungu anavyohitaji ama anavyotaka, kwa sababu sisi hatukumuumba Mungu. Mungu alituumba sisi kwa mfano wake, na alivyokuwa anatuumba alikuwa na kusudi kwamba tuwe na ramani alionayo yeye, tuwe na maisha alionayo yeye. Sasa kama yeye alituumba kwa mfano wake, alafu na sisi tukaanzisha ya kwetu duniani hapa na njia zetu hapa duniani, basi yeye hatakuwa pamoja nasi. Ingawaje sisi tutasema Bwana yuko pamoja nasi, lakini wakati huo huo Mungu hayuko pamoja nasi. Wanadamu mnahitaji kugeuka sana sana. Mmekalili sana kwa maneno na mnaongea sana kwa maneno kwamba Bwana yuko pamoja nami, hata kama wewe hujui, lakini Bwana yuko pamoja nami. Mtu aliye pamoja na Mungu anajulikana, anajulikana kwa maneno, kwa matendo, kwa maisha yake, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtamtambua kwa matunda. Kwa hiyo kuna watu ni mafundi sana wa kuongea, ana ufundi sana mzuri sana wa kuongea, anaweza kaongea protocol nini na nini, mikakati mbalimbali, lakini Bwana hayuko pamoja naye. Tunaangalia kwa njia ya matendo, vile unavyoishi, vile unavyoenenda. Unaweza ukawa unahubiri sana kwa nguvu kubwa, jamani, Mungu yuko pamoja nami, hajaniacha, acheni dhambi. Wewe mwenyewe ni mzinzi, wewe mwenyewe ni mla rushwa, wewe mwenyewe ni mlafi. Jamani, tumche Mungu sana. Tunahitaji kumkaribia Mungu sana. We mwenyewe tu unashindwa kumkaribia, kila wakati unashinda mtaani, kila wakati unashinda kula vyakula, kila wakati upo upo tu unazurura. Lakini kwenye ufundi wa kuongea unajua una uwezo wa kuongea mzuri sana. Sasa si watu hao ambao tunawahitaji. Tunahitaji mtu ambaye maisha yake yote yatakuwa ni Bwana, maneno yake yote yatakuwa ni Bwana. Nimesimama hapa, kuna kabwawa nimekatengeneza hapa nyuma, kwa ni mjini mjini hapa, kwa nimekaweka tu, nimeweka na visamaki vyangu hapa. Naendelea kumcha Bwana bila kutegemea sadaka za watu. Kwa hiyo nataka ujue kwamba Bwana akiwa pamoja nawe, nawe uwe pamoja na Bwana. Usimwachie Bwana awe pamoja nawe tu.